Online TV.
Nilizungumzia hatari ambayo nilikuwa naiona mbele kama Tanzania hatutakuwa na tume huru ya uchaguzi, na nikasema tunaiona hatari huko mbele. Sasa madhara yake mmekuja kuyaona wote. Nimesimama tena kuwaambia, Mwenyezi Mungu alisikia vilio vingi sana vya Watanzania waliokuwa wanalia machozi ya kunyimwa haki, na Mwenyezi Mungu akafungua ukurasa katika historia ya nchi yetu, ukurasa mpya. Nyinyi wanawake wa CHADEMA, kupitia baraza lenu la wanawake BAWACHA, mna nafasi ya pekee sana ya kuandika historia ambayo mnaihitaji kama wazazi wa demokrasia, kama mama wa mabadiliko, kama walezi wa haki. Sasa kazi ya kuiandika historia hiyo inaanza leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021, kwa sababu wale ambao mlikuwa nao katika mapito magumu ya uchaguzi wa mwaka 2020 na kuvujumiwa na kuibiwa uchaguzi, baada ya uchaguzi kumalizika, ile hali ya kupita kwenye jangwa la shida, waliona ni afadhali wasaliti, waasi, waweke ubinafsi, warudi kwenye utumwa. Sasa ni lazima katikati ya usaliti, uasi na ubinafsi waibuke wakina mama wengine, wasonge mbele mpaka tufikie safari ya Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo mna wajibu wa kihistoria leo, na wajibu huu wa kihistoria lazima muufanye mkiwa mmeweka pembeni ubinafsi wenu, muweke pembeni makundi, hisia, mchague kwa haki, muhakikishe mnapata viongozi wanaofaa kuliongoza dhidi ya yule spika anayevunja katiba ya nchi. Yale endeleeni nayo, na mna baraka zote za chama, endeleeni nayo. Lakini iko vita kubwa zaidi ambayo nyinyi wakina mama mnapaswa muwe mstari wa mbele kwenye kazi hii. Mnajua miongoni mwenu wengi katika uchaguzi wa mwaka 2020 CHADEMA tulisimamisha wakina mama zaidi ya 60 kwenye majimbo, ambao kama isingekuwa uporaji wa haki, wanawake peke yake bila viti maalum, bila wanaume, tungekuwa na wabunge zaidi ya 60 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunayo vita muhimu sana kama nchi ya kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na tume huru ya uchaguzi, na kazi ya kulisimamia jambo hilo leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021, pamoja na kuwa ni jukumu la nchi na ni jukumu la chama, wanawake wa CHADEMA chukueni wajibu huu, muwe mstari wa mbele, kwa sababu mnaweza, mmeshaonyesha mfano. Lipo jukumu lingine la pili ambalo ni vyema mkalichukua, na jukumu hili linatokana na sera yenu wanawake wa CHADEMA, sera ambayo inaeleza wanawake wa CHADEMA mna vipaumbele gani vya kusimamia kwa ajili ya mustakabali wa wanawake kabla hatujaingia madarakani na CHADEMA ikiwa madarakani, kwenye uchumi, kwenye huduma za kijamii na kwenye mambo yote ya msingi. Lakini kwa hali ya Ambayo nchi yetu imepitia, urais wa kifalme na madhara yake kwenye uchumi wa nchi na maendeleo ya kijamii. Hata baada ya kuingia rais mwingine tena mwanamke mwenzenu mama, bado dalili zinaonyesha bayana kwamba bila mabadiliko makubwa ya kimfumo yatakayohusisha kupata katiba mpya ya nchi yetu, Tanzania haiwezi kufika kwenye mstari wa maendeleo tunaotarajia. Sasa kwa hali hiyo na dalili hizo zimeonekana wazi hata katika hoja yenu mnaoizungumza ndani ya sera yenu ya wanawake wa CHADEMA ya usawa wa kijinsia katika uteuzi. Ukiangalia uteuzi wa baraza la mawaziri, ukiangalia uteuzi wa makatibu wakuu, ukiangalia uteuzi wa wakuu wa mikoa, ukiangalia uendeshaji wa serikali, maandishi yako wazi kwenye ukuta. Pamoja na kuwa kuna rais mwanamke, pamoja na kuwa kuna rais mama, lakini bado wanawake mmewekwa nyuma kwenye uendeshaji wa nchi yetu. Sasa nyenzo ya kutengeneza usawa, nyenzo ya kutengeneza haki, nyenzo ya kutengeneza fursa kwa wote ni katiba mpya. Na hapa nitaomba ninukuu maneno kutoka katika sera ya wanawake wa CHADEMA. Pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanyika, haki za wanawake zimekuwa zikiendelea kukiukwa na hivyo kufanya kundi hili kuwa miongoni mwa makundi maalum yanayohitaji kutazamwa kwa kina ili kuhakikisha tunajenga jamii inayojali, kusimamia haki na usawa katika masuala ya kijinsia. Sera inaendelea mbele, inasema katiba inatarajiwa, katiba mpya, kutamka waziwazi uhuru wa wanawake kufanya maamuzi juu ya maisha yake, ikiwa ni pamoja na uhuru na haki katika kumiliki ardhi, uhuru katika kuchagua wenza amtakaye, uhuru wa kuchagua idadi ya watoto kwa mujibu wa makubaliano na mwenza wake, haki ya uraia, haki katika masuala ya uwakilishi katika ngazi zote za uongozi, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya au kuchagua kazi anayoweza kuifanya kwa mujibu wa sheria na vigezo vilivyowekwa, uhuru na haki ya kupata elimu, uhuru na haki ya kuchagua fani na eneo la ubobezi, uhuru wa kupata huduma bora za afya, hususan huduma maalumu za wanawake wakiwemo walemavu, wajawazito na watoto wadogo. Ili kuhakikisha kwamba swala la haki za binadamu linakuwa kikatiba na kulifanya kuwa sehemu ya uendeshaji wa nchi, Tanzania inahitaji katiba mpya. Mwisho wa kunukuu. Kwa maneno haya kutoka kwenye sera yenu, viongozi mtakaowapata leo wana kazi ya sio tu kufikiria kwamba baraza la wanawake wa CHADEMA ni baraza la viti maalumu vya ubunge na udiwani. Wajue ni baraza la kazi, kazi ya kutetea wanawake, kazi ya kutafuta tume huru, kazi ya kutafuta katiba mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo mnaona uzito wa wajibu ambao uko mbele yenu. Kwa uzito huu wa wajibu ulio mbele yenu, nitaingia kwenye katiba ya chama na kuwaeleza kitu ambacho mara nyingi watu wengi hawapendi kukisikia, lakini nitakisema. Mwaka 2004 nilipoingia kwenye chama, katiba ya CHADEMA ya mwaka 2004 Ilikuwa imechanganya pamoja falsafa na itikadi ya chama, na katiba ilikuwa imeandikwa falsafa na itikadi ya chama ni nguvu ya umma. Tulipoanza kufanya maboresho, kati ya maeneo ambayo tulipendekeza ni vyema yakabadilishwa, ni vyema yakarekebishwa, ni kutenganisha baina ya falsafa ya chama na itikadi ya chama, kwa sababu hivi vitu viwili pamoja na kuwa vinahusiana, sio vitu vinavyofanana, kwa sababu falsafa ni fikra, tunafikiria nini, lakini itikadi ni imani, tunaamini nini ndani ya roho zetu. Falsafa inahusu akili, fikra yetu, people's power, nguvu ya umma, lakini itikadi ya Chadema inahusu imani yetu ndani ya roho zetu. Na kwa ibara ya 3.2 itikadi yetu ni itikadi ya mrengo wa kati. Kwa sababu ya muda sitaingia kwenye misingi yote 12 iliyoko kwenye katiba ya itikadi yetu, lakini nitawaambia msingi mmoja ili uongoze ninachokisema na uongoze maamuzi yenu. Tulipokuwa tunaandika sehemu ya itikadi, nilipewa jukumu kwa niaba ya kamati iliyokuwa chini ya Profesa Baregu ya kuandika pendekezo neno kwa neno. Kwa hiyo kifungu cha 3.21 mpaka 3.212 kimsingi nilikiandika neno kwa neno. Sasa kifungu cha 3.29 kinatamka yafuatayo na naomba kunukuu. Chadema inaamini katika umuhimu wa uhuru wa kuamini katika kujenga maadili ya mwanajamii mmoja mmoja bila kuifanya dini kuwa sehemu ya dola. Na kifungu hiki cha katiba ndio kinatupa sisi uhalali, sababu ndio chama pekee chenye kifungu kama hiki, kinatupa uhalali wa kusimama kifua mbele tukasema sisi tunaanza na Mungu, tunaendelea na Mungu na tunamaliza na Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.